Jina langu ni Samu Mkuyu. Niko ABSA kama mkuu wa kitengo cha Customer Experience pamoja na Digital na Strategy. Na leo tumekuwa na kipindi na wakati mzuri pamoja na kampuni au startup ambayo inaitwa Startup Resort kutoka India, ambao ni kampuni au ni startup ambayo tumefanya nao tunaita partnership ya kusapoti startups nyingi ambazo ziko hapa Tanzania. Kwa hiyo leo tumekuwa na kipindi ambacho tunazungumza what are the opportunities au sehemu ambazo tunaweza tukapartner na startups za Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa na kipindi ambacho tumekuwa na mazungumzo ya kuangalia opportunities mbalimbali ambazo ziko Tanzania na jinsi ambavyo tunaweza tukapata startups ambazo zinaweza kuwa na idea nzuri na sisi kama benki tunaweza tukawasupport. Na kitu kingine ambacho ni kikubwa ambacho kimefanyika leo ni tumekuwa na nafasi nzuri ya kusikiliza startups mbalimbali ambazo ziko na idea tofauti tofauti za jinsi ya kujikwamua kiuchumi, lakini also kutoa huduma mbalimbali kwenye jamii. Kwa hiyo tumekuwa na startups hizi ambazo zimekuwa zikitoa idea zao na sisi kama benki tumekuwa tukizisikiliza. Kwa hiyo tunapata pia opportunity au nafasi ya kuwasikiliza na pia kama kuna ideas ambazo tunafikiri ni ambazo tunaweza tukazi embrace au tukazichukua kama benki, tunazifanyia kazi. Sisi kama benki tumetambuliwa na wizara kama benki ambayo iko na uwezo mkubwa wa kudeliver products kwa njia ya TEHAMA. Kwa hiyo tumepata hii award wiki iliyopita, na nafikiri ni wakati mzuri pia wa kusema kwamba tunajivunia hilo kwa sababu ukiangalia activities au vitu ambavyo tumevifanya kama benki kwa ajili ya kusupport wateja wetu kwa njia ya TEHAMA ni vitu vingi. Anaweza nikatoa mfano na listi ndefu sana ya vitu ambavyo tumevifanya, lakini the fact kwamba wizara nayo inaweza ikatambua kwamba sisi ni benki bora ya kutoa huduma za kidijitali kwa njia ya TEHAMA, hiyo pia wanasema ni testimony, it's a good testimony to demonstrate or to demystify kwamba sisi ni benki ambayo tunachukulia TEHAMA au tunachukulia teknolojia kwa uzito mkubwa sana.
Fanya kazi na taasisi tofauti tofauti kuwasaidia biashara changa. Maeneo ambayo biashara changa zimekuwa zinapata changamoto au hizi biashara changa tunaziita startups. Cha kwanza ni kwamba biashara zao zinavyofanya kazi ni wanakosa mitaji kwa sababu wengi wao ni vijana ambao wametoka vyuoni au wametoka mashuleni, kwa hiyo hawana mtaji kukuza biashara zao kwa haraka. Lakini pia biashara zao zingine zinahitaji ushirikiano na biashara nyingine ili ziweze kuleta manufaa zaidi. Mfano, fikiria biashara ambayo inataka kuwafikia wakulima kwa kutumia teknolojia, lakini wao wenyewe hawana mifumo labda ya kuwafikia wakulima kirahisi kwa teknolojia. Kwa hiyo wanahitaji ushirikiano na makampuni ya simu ambao wao tayari wana mifumo inayowafikia wakulima. Kwa hiyo hawa kampuni ndogo wanakosa, niseme changamoto nyingine ni wanakosa watu wa kushirikiana nao, au wanapata changamoto kupata watu wengi ambao wako tayari au makampuni makubwa ambayo yako tayari kushirikiana nao ili wao waweze kufikisha suluhisho zao kwa walengwa. Lakini pia kwa sababu wengi wao hawajakuwepo kwenye mifumo ya ajira au mifumo ya kazi, kwa hiyo hawana uelewa wa baadhi ya vitu, hasa namna gani ya kuanzisha biashara, namna gani ya kusimamia biashara, namna gani ya kukuza biashara. Hiyo ni mojawapo ya changamoto nyingine. Lakini pia hawana watu wengi wa kujifunza kutoka kwao, kwamba ni rahisi kumpata leo mtu ambaye alishakuwa labda kwenye cheo cha juu kwenye kampuni fulani ukajifunza kwake na wewe kama unataka kwenda huko, lakini ni vigumu kumpata mtu mfanyabiashara mkubwa ukajifunza kwake namna gani amefika alipofika. Na pia sisi tunaleta, ndio maana pia tunaleta kuwaunganisha kampuni changa na watu wengine waliofanya biashara kwenye nchi zingine pia, ili wapate uelewa au wajifunze kutoka kwao.